Bwana Mzee Yusufu, habari za jioni bwana.
Safi sana.
Salama kabisa. Naona mashabiki wa Yanga mnatoka kinyonge kwa sababu ya hii draw, kuna lingine?
Hapana, hapana, hapana. Unyonge ni kwamba unafikiria tunaenda kupambana na mechi nyingine, sasa tutafanyaje? Ndio kinachokwenda, kwa sababu hii ni club bingwa, na pia mimi natazama kama kwa upande mwingine naangalia Yanga inaanza kuzoea mechi hizi, unaelewa eh? Kwa hiyo whatever ina wachezaji na hivi na wachezaji ambao wana hivi, lakini kwa kiasi waliokuwa nacho na timu ilivyosifiwa lolote linaweza likatokezea, lolote kabisa. Kwa hiyo hatuna unyonge, tumetoka baridi tu, sababu tungetoka na furaha zaidi ingekuwa vizuri, lakini hii sasa hii ndio mechi ya kipimo sahihi. Sio kama hivi vipimo vya Simba sijui Makolo, hapana. Hiki ndio kipimo sasa, tunaijua timu yetu iko na level gani.
Lakini kwa faida ya matumizi ya uwanja wa nyumbani kwa goli 1-1, na sasa mnaenda ugenini, hamuoni kwamba kwa kuruhusu hii draw itakuwa ni ugumu kwa upande wenu kuweza kufuzu mkiwa ugenini?
Mpira hauna staili hiyo, mpira hauna sana hivyo. Ukiangalia hawa jamaa walipigwa mbili kwao, lakini wamefika kwao wamefanya nini? Hiyo haiwezekani, kwa sababu mpira unataka matokeo. Mambo umefungwa ugenini, umefungwa wapi, hivyo si vitu ambavyo mimi navitizama. Mpira hauko hivyo. Manchester anapigwa kwao 2-0, anakwenda kule anapiga 3-0. Mambo yanakwenda iko hivyo.
Kwa namna kwa kikosi cha Yanga, lakini kwa kasi ambayo kilianza mchezo, kimeanza mchezo kwa nguvu sana. Mchezo umekuwa na nguvu, lakini matokeo yamekuwa ni draw baada ya Mayele kufunga, lakini wao kusawazisha kwa namna nyingine. Unadhani Yanga wamefeli sana wapi kwamba mpaka wameshindwa kuongeza magoli mengine au kuzuia kulinda lile ambalo walikuwa wanaongoza tayari?
Hawakufeli popote, kwa sababu wanaocheza nao pia nao wanataka kufunga, na ndio iko hivyo, wametaka kufunga na wamefanya kosa, iko hivyo. Kwa hiyo kama walivyofanya kosa ndio wamefanya kosa, na makosa haya hayakupatikana sehemu zote, kuja kupatikana sehemu kipindi cha pili. Haya ndio mpira. Mpira ukifanya kosa unaadhibiwa. Kwa hiyo mimi sisemi kama Yanga wamekosea pahali, ni kosa kila pahali wanakosea, na anayefungwa siku nyingine hakosei, inakuwa hana bahati tu. Kwa hiyo sisi tungeshinda magoli karibu 5, lakini bahati pia haikuwa yetu, na hivyo na mambo kama hayo.
Imeanza kipindi cha pili Mayele akatupia goli moja, lakini baada ya hapo tu timu ilianza kama kupoteza mwelekeo badala ya kupata nguvu.
Macho yako wewe.
Unadhani labda pengine kwa ile kasi ambayo ilikuwa nayo kipindi cha kwanza wakaingia nacho kipindi cha pili ikaja kupotea, ni kwamba wao Al Hilal walishtuka wakaanza kasi kubwa, au ilikuwaje kuwaje mpaka Yanga wakawa hivi?
Hapana, mpira ndio uko hivyo. Kipindi cha kwanza utatumia nguvu, cha pili utatumia nguvu na akili, ama uache nguvu uwe unasema uwe yani uwe laini, kwa sababu ili upate nafasi za kuingia. Ukisema ucheze nguvu alafu ushambulie si rahisi. Ndio uko mpira hivyo. Style yake ni moja tu. Ukicheza nguvu ufanye kitu fulani, na ukicheza laini ufanye kitu fulani.
Kwa nguvu ambayo mlikuja nayo
Ili ache kupoteza.
mashabiki wa klabu ya Yanga ilikuwa kubwa sana toka mnaingia, lakini mpaka sasa ukitazama watu wanavotoka ni kinyonge sana. Ni kwamba wachezaji wanakata tamaa na timu yao, wanakosa imani, au ni kwa nini mashabiki ambao wanaingia na nguvu ya tofauti tofauti wanatoka kwa nguvu nyingine?
Hapana, ndio style yao Yanga siku zote. Ndio maana hata Jakaya alisema wanakuwa baridi. Yanga ndio wako hivyo, hawai moto moja kwa moja. Lakini kwa sababu hii mechi tuna ile kwamba tuna kwao, maana yake haijaisha. Kwa hiyo hatuwezi, hata kama tungeshinda tusingeshangilia sana, tungesubiria kwao, kwa sababu hii mechi ina pande mbili. Lakini ingekuwa ligi, hata mimi ningekufunga, hata ukija kwa draw sijali, lakini kama tunacheza na Makolo vile, ile inakuwa tunaburudisha. Hizi mechi sasa zenyewe sio mechi zile za kubahatisha bahatisha.
Makolo hao kesho wapo Angola kule dhidi ya St Augusto. Unadhani kwa namna ambavyo wamejipanga wao na kwa mashindano haya yalivyo, faida ya timu zote kushiriki katika hatua ya makundi, unadhani kuna matumaini au faida ya wao kuanzia ugenini inaweza kuwapa manufaa zaidi kuliko nyinyi ambao mmekuwa mmeanzia nyumbani, mna kibarua kwenda ugenini? Kuanzia ugenini na nyumbani, kipi ambacho unaona ni bora kwenu?
Wao wamepata faida ya kuanzia ugenini, sisi tumepata bahati ya kuanzia nyumbani, lakini tungeanzia ugenini ingekuwa vizuri kwa sababu ya kujipanga na kuangalia uwezo wetu. Lakini yote na yote, hizi ni mechi na zinatakiwa ushinde kwenu na ama ugenini, kokote. Kwa hiyo kokote tunaweza tukashinda.
Kwa namna ambavyo unatazama Yanga sasa ugenini watawini, na je, kwenye mashindano hayo bado unawapa nafasi ya kufuzu?
Nawapa kubwa sana, nawapa kubwa, kwa sababu kwa kikosi tulichokuwa nacho na tulivyocheza nao na licha huo ukubwa tulioambiwa, walikuwa wanagombana tu mle ndani. Kwa hiyo kuna advantage sana ya kushinda, kubwa sana, kubwa.
Katika Mchezo huu umejifunza nini kama Yanga?
Tumejifunza, tuangalie haya mashindano makubwa na haya mashindano ya kawaida. Kwa hiyo ndio mafunzo tunajifunza.
Pengine kwa sababu kuanzia hatua hii ambayo mmeanza nayo Yanga hamjacheza muda mrefu kimataifa, na hata kama nakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita nyuma mlicheza lakini hamkufika mbali. Unadhani pia nayo imeongezeka kwa sababu kwamba mnapata uzoefu zaidi kila mara?
Kuto kucheza, kucheza mwanzo kidogo mimi siamini. Kama una kikosi kizuri unaweza kucheza na ukaharibu, au unaweza ukacheza ukapata faida. Kwa hiyo mimi sioni sababu kwamba labda hatujacheza zamani, tunacheza mpira kila siku. Kwa hiyo hii ni klabu bingwa na tutafanikiwa.
Yanga unawapa tahadhari gani wanavyoenda huko ugenini?
Kocha atafanya hiyo kazi ya kocha, atawapa tahadhari, atawaambia wachezaji wake. Yeah.
Bwana MZEE Yusuph, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Pamoja sana.